Tuingie katika changamoto. Sasa bahati nzuri wazazi wapo hapa, naomba niwaambie yale ambayo nafikiri ni sahihi. Mimi kama diwani wa kata ya Kashai naitwa Ramadhani Rashidi Kambuga, ndiye diwani wa kata ya Kashai manispaa ya Bukoba, pale ambako pia nimeona watoto wetu wanafunzi wangu wa Kashai wamesimama. Naomba niwaambie yale ambayo kimsingi nafikiri inabidi tuyachukue. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali haina dini, lakini wananchi wake wana dini. Ndio maana wenzetu wa Kristo shughuli kama hii wanafanya, wanatualika tunakwenda, nasi tumefanya na wengine watafanya. Lakini tumie nafasi hii wakati tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu atie baraka tufaulu katika masomo yetu, pia tusahau kuombea viongozi wetu dua njema. Naimaanisha Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye katika baraka tunazozipata kwenda kufanya mtihani, alhamdulillah amefanya makubwa kutuheshimisha, kutujengea mashule, madarasa. Leo tunakwenda kufanya mtihani katika hali ambayo ni nzuri kwa kila shule. Kiongozi kama huyu na wenzake ambao anafanya nao kazi, kwa maana ya baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini pia viongozi wa chama na serikali, kwa maana ya baraza la madiwani, wote hawa dua hizi zinawahusu kwa sababu wazazi wamefanya kazi kubwa. Tukumbuke wazazi wenzangu, ilikuwa ni shughuli kubwa, tunachangishana fedha, tunakimbia. Chumba kimoja tu cha kujenga cha shule ilikuwa ni shughuli kubwa. Mimi kama diwani nafahamu, fanya juhudi iliyokuwa kubwa, alhamdulillah. Leo amiri wetu wa mkoa nafikiri unashuhudia kwamba wanafunzi wetu dua hizo wanakwenda kufanya wakati wako katika hali ambayo ni nzuri ya kuridhisha, madarasa ya kutosha, na rais wetu anaendelea kufanya kazi kubwa iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu, lakini pia mkinge na shari za watu wabaya anaowajua na asiowajua, ili aweze kusaidia nchi yetu ya Tanzania. Katika risala nimesikia changamoto. Changamoto hizi kwa muhtasari nizipitie tu. Nimesikia kuna uhaba wa wadau wa kuanzisha miradi ya kuinua uchumi wa jumuiya, uhaba wa vitendea kazi vya ofisi kama vile kompyuta na printer, ukosefu wa pesa za ukarabati wa chumba cha ofisi TAMSIA Bukoba Manispaa, upungufu wa vitabu vya kufundishia maarifa ya Waislamu shuleni, changamoto ya upatikanaji wa futari kwa wanafunzi walioko mabwenini wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, baadhi ya shule kutojali muda wa vipindi vya dini na shule zingine kutoweka kabisa ratiba za masomo ya dini. Pia kuna changamoto ya wafundishaji wakati wa mada au swala ya Ijumaa kusababisha wanafunzi wa Kiislamu kupitia masomo hayo kutokwenda kuswali kabisa au kuchelewa vipindi. Ndugu yangu mwenyekiti wa TAMSIA mkoa, mimi naomba niseme kwa uzoefu wangu mdogo, ukijali cha kwako mwenyewe, ukijali cha kwako, aliye pembeni atakijali. Usipokithamini cha kwako, aliye pembeni hawezi kujua na hatojali. Nataka nianzie hapo kiongozi. Leo tumeona wanafunzi wetu baadhi wamekuja hawana walimu walezi. Sasa utamlaumu nani Sheikh? Ni mfumo hakijakaa vizuri. Huna kulaumu. Wanafunzi wamekuja lakini walezi hawajakuja. Sasa kama hawajaja, utamuonea asiyehusika, unamwacha muhusika mwenye shughuli. Hiyo ni changamoto. Lakini ya pili, kama nilivyosema, nimechukua hii hali ya Kutojali sala za Ijumaa, baadhi ya shule, sio shule zote kama mlivyosema. Bahati nzuri mimi ni diwani ambao haya pia yananihusu, na sidhani kama kuna kiongozi yote wa serikali ambaye anaweza akacheza na Mwenyezi Mungu. Swala la dini ni muhimu, swala la kusali ni muhimu, na ndio maana tumeacha nafasi ya Ijumaa na Jumapili kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa hili ni jambo la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuona umuhimu, TAMSIA kuona umuhimu, kumwandikia mkurugenzi, sio kwa sababu katika kugombana, hapana, kwamba shule hii utaratibu huo haufuatwi. Si na uhakika tuna mkurugenzi msikivu, tuna serikali sikivu, serikali ya CCM, shule zote zina ratiba nzuri, watoto watakwenda kusali Ijumaa kama ilivyokuwa ada, isipokuwa watoto wetu mnaporuhusiwa kwenda kusali, sasa tusijiaibishe. Narudi pale pale, umeruhusiwa kwenda kusali, mwalimu anakuta unarandaranda mitahani, mnashusha heshima. Ndio maana inapelekea pahala pengine hata walimu wanasema basi msiende kusali, kwa sababu badala ya kwenda kusali mnakwenda katika mambo ambayo sio sawa sawa. Mimi haya nimeyaona, nimegombana na wanafunzi wangu baadhi wakashai. Hii sio tabia nzuri, kiongozi wa TAMSIA ngazi ya mkoa. Wenzetu wanaporuhusiwa kwenda kusali wanakwenda makanisani kweli kweli. Wewe lazima unaporuhusiwa kwenda kusali, nenda katika mambo ambayo yamekusudiwa. Hakuna mkuu wa shule atafurahi kuona ameruhusu watoto kwenda Ijumaa kusali, alafu anawakuta pembeni mnatembea, alafu atanyamaza. Huyo hayupo, atachukua hatua zingine. Kumbe ninyi mmejiharibia ninyi wenyewe katika malengo ambayo mmeyakusudia. Kwa hiyo niombe kupitia nafasi hii viongozi wa TAMSIA, watoto wetu wawe committed katika jambo la kwenda kufanya ibada kama ambavyo wanakuwa wameruhusiwa. Juu ya kujali vipindi vya dini, hii tumelichukua na wamesema sio shule zote. Niombe viongozi wale ambao wanahusika wetu wa upande wa dini wa Kiislamu, naomba viongozi wa TAMSIA ngazi ya mkoa twende kufundisha vipindi kwa wakati. Mimi nimeshuhudia kipindi cha dini kinafika, anayestahili kwenda kufundisha vipindi vya dini hayupo, anakwenda wakati muda ule uliopangwa na shule husika umepita. Wale ndugu zetu wa shule watafuata vipindi kwa utaratibu wao. Sasa lazima wale ambao mnapanga kwenda kufundisha mashuleni mtutendee haki, nenda kwa wakati, muone mkuu wa shule, zingatia muda ili kipindi chako kikifika twende vizuri. Lakini umepangiwa kipindi saa 5, unafika saa 7, mtagombana na wakuu wa shule bure, mtawaonea bure, tutaizulia serikali mambo ambayo hayapo kwa sababu ya utaratibu ambao sisi wakati mwingine hatuna commitment. Kwa naomba walimu ambao tunakuwa tumepangwa twende na muda, wakuu wa shule wako tayari kutupokea, tuweze kufundisha masomo ya dini ambayo ni muhimu kwa duniani lakini pia akhera. Na kama nilivyosema, muda sio rafiki sana. Watoto wetu, kuna vitu mimi vinaniuma, na naisema kwa sababu hii ni shughuli lazima tuambizane ukweli. Kiongozi wa mkoa, kata yangu ya Kashai ndio kata kubwa kwa wanafunzi wengi manispaa ya Bukoba. Hakuna kitu mimi kinaniuma. Unakuta matatizo ya makosa ya uvutaji wa bangi, sigara, kujihusisha na mahusiano ya kingono, kuanza mapenzi muda huo, kutokwenda shule, watoto wengine kutoa mimba na uchafu mwingine ambao sitaki niuzungumze kwa sababu ni mwingi. Alafu katika wanaotajwa Ashura yumo, Ramadhani yumo, Hadija yumo. Mambo kama haya wanangu, mnamkosea Mwenyezi Mungu, mnamkosea na mnawakosea wazazi. Nawaambia kwa sababu mimi ni diwani na yafahamu. Wenzetu wa Kristo wanajitahidi sana sana kuweka watoto wao katika misingi ya kimaadili na kukemea juu ya matendo machafu na kufuata maadili.
Sisi tunayo kila sababu, kwa sababu mwongozo wa Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani ni ya kwetu sisi. Qur'ani imekuja kuondoa mambo machafu yote. Tumewekewa hadithi. Kwa hiyo nategemea kiongozi wa TAMSIA ngazi ya mkoa, nadhani hili jambo halikubaliki, na ndio maana tumekwenda zaidi. Dunia leo imefika pahala pabaya sana juu ya swala la ushoga. Hakuna dini inayokubali ushoga na haitatokea kukubali ushoga. Kama dini haikubali ushoga, kama mila na desturi zetu hazikubali ushoga, wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike, unaingiaje katika biashara hii? Alafu unasema unasali. Unasalije katika biashara hii ambayo Mwenyezi Mungu amemkatalia, amemzuia, amemchukia mtu yeyote ambaye anafanya biashara hii ya ushoga? Kwa hali hiyo, niendelee kuwaomba wazazi wenzangu, tupo katika mapambano. Ushoga haukubaliki, mimba hazikubaliki, na uchafu mwingine ambao wanafunzi mnaingia haukubaliki. Tumehalalishiwa tukifika miaka 18 na kuendelea, baada ya masomo yetu kumalizika, wa kuolewa mtaolewa, wa kuoa mtaoa, lakini sio sasa. Hamwezi kuchanganya wafalme wawili mkenda. Hakuna muujiza unaweza kutokea katika masomo na katika mambo mengine ambayo ni haramu, ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kwa hiyo naomba wanangu wapendwa, jambo hili naomba tulisimamie, na naomba tafadhali tuwe makini. Na naomba mtoe taarifa juu ya watu wote wanaofanya ukatili wa kijinsia kuhusu mambo ya ushoga, ulawiti, ubakaji. Naomba viongozi wa TAMSIA msione haya. Waambie viongozi wa kisiasa kama sisi, viongozi wa dini waambie, viongozi wa serikali waambie, tuwe wa kwanza kupiga kelele, lakini pia sisi wazazi tusiwe wa kwanza kuwafanya watoto wetu biashara. Mtoto amekuwa amesoma mpaka form 4, unamwambia kuliko kumwongezea nguvu za ziada za masomo ya jioni tuition, unamwambia bwana, wewe sasa umekuwa, sina pesa ya kupeleka shule, jiongeze. Ajiongeze nini sasa? Ajiongeze nini? Kwa hiyo naomba wazazi wenzangu tusiingie katika mambo ya kuwavunja watoto wetu moyo. Lakini pia na ninyi watoto wasikilizeni wazazi wetu. Mzazi wake amekamatilia baraka, baba na mama wamekamatilia baraka. Naomba muwe wasikivu kwa wazazi wetu. Mwisho, shekhe na viongozi wa TAMSIA ngazi ya mkoa, mimi nilipata habari hii ya kuja kuwa mgeni wa heshima leo, ilikuwa ni muda mfupi sana, lakini mimi kwa sababu ni mmoja, nikazungumza na viongozi wenzangu hapa, mambo ni mengi, kipato cha diwani ni kidogo, lakini lazima tupambane, tufanye ya serikali, tufanye ya Mungu na tufanye mambo mengine ya kimaendeleo. Na mimi katika mambo ya maendeleo siulizi, kwa sababu ninapotoa Mwenyezi Mungu ananijazia baraka zake, wala sina shaka juu ya hilo, sina shaka. Kwa hali hiyo, baada ya kuelezwa ambayo nimeelezwa, na mimi kwa utaratibu wangu huwa siahidi, kwa sababu naweza nikaondoka hapa nikasahau, nikasema diwani kaja hapa. Mimi huwa siahidi, ninatoa ambacho Mungu ameniruzuku nacho, mbele yenu tunakikabidhi, maisha yanaendelea. Kwa leo naomba nitawakabidhi viongozi wa TAMSIA kompyuta moja mpya yenye thamani shilingi 500,000 hapa hapa, ili tuweze kufanya shughuli yetu. Nitakabidhi kaunta 12 kaunta book kwa ajili ya ofisi. Nitakabidhi rim 3 kwa ajili ya shughuli za ofisi, punching machine 2, stapler machine 2, rura, box file. Nafikiri kwa kianzio cha leo alhamdulillah tutakuwa tumeanzia kuwa na mwanzo uliokuwa mzuri.